Mwambino abaki kwenye kubeti tu. Mwambino abaki kwenye kubeti tu. Mambo ya kubeti, mambo ya kamari na Baba Levo wake.
Wewe mwalimu kazidiwa.
Mwalimu nani? Ualimu wake uko wapi? Mwalimu mkuu, kilanja, headmaster au mgonga kengele? Itakuwa labda mgonga kengele. Kimziki Mwambino amechili.
Chali.
Amechina. Wenyewe wanasema amechina, kachina. Au amchukue Tanasha waendelee kulea mtoto. Milioni 600 kamlipisha Makonde. Kasaidia nini?
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumemtafuta MENEJA Dingano, anazungumziaje mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuendelea kuvunja rekodi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana meneja, ni aje mkuu?
Bana sana nakwaje?
Kama kawaida.
Good kabisa.
Naona unyamwezi kabisa.
Yente mwanangu.
Sawa. Tumeona kasi ya mwanamuziki Harmonize, rekodi zinavunjwa kwa mwanamuziki Harmonize. Wewe kama MENEJA Dingano unazungumziaje hii unapokuwa unaona mwanamuziki Harmonize anazidi kuvunja rekodi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Karibu.
Bana mimi na enjoy kinyama Na enjoy sana. Na nilishawaambia kwamba hii ngoma sio kawaida. Je, kwamba mwenyewe kaichukulia kawaida. Hii ngoma ni kali sana.
Single Again.
Single Again.
Sasa hivi na mwezi mmoja.
Ya, bala lake sio umeliona? Imevunja rekodi za kila aina. Hamna mziki wowote Afrika Mashariki ulivunja rekodi kama hii ngoma. Japo kwamba mwenyewe aliichukulia kawaida. Unajua alishaongea kwamba na 2023 hata wale mafansi wangu ambao kidogo hawaelewi itabidi wanielewe. Na nilishaongea mapema tu kwamba mwaka na 2023 Harmonize anatakiwa atoe ngoma za lugha tu tofauti na ya kwetu. Wasenda kozi waende kozi, wasenda shule waende shule. Jamaa huu mwaka ni mwendo wa ngeli tu. Na ndio hiki kilichokuja kutokea. 50% watu wako single jamaa wangu. Na ndio maana wameipenda. Shout out Nigeria, Zambia, Zimbabwe, Kenya, Uganda, nchi tofauti tofauti, Marekani, Switzerland, sawa, yaani nchi tofauti tofauti ngoma inasikizwa. Inasikizwa kwa mapenzi, sio inasikizwa, yani inasikilizwa kwa mapenzi ya hali ya juu. Na mpaka wanajiuliza nani kaimba ngoma. Yaani mwisho wa siku Harmonize kuna nchi tofauti hawamjui. Wanasikiza tu Single Again. Wanakuja kuuliza ni nani huyu? Ah, Harmonize, Harmonize, hivyo yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ngoma mimi nachopenda, ngoma kubwa, tuendelee kusupport muziki mzuri wa Harmonize na tuendelee kusupport muziki mzuri zaidi wa Harmonize. Kama ninavyoongea kila siku, Dogo amesubutu kufanya muziki mzuri Tanzania. Amekuja kutuokoa kwenye majanga ya muziki wa ajabu ajabu na matusi matusi, chomeka chomoa, fanya hivi fanya hivi. Hebu angalia ngoma inavyopenya. Haina matusi ile. Ngoma slang tupu, maandishi yanaeleweka, ala zinaeleweka, beat inaeleweka, kila kitu kinaeleweka. Nini tunataka? Inabidi tumpe heshima yake Harmonize sana kabisa. Lazima tumpe heshima yake kubwa mno. Amefanya kitu ambacho sidhani kama kuna mtu yoyote angeweza kufanya kwenye TZ. Nani Diamond mwenyewe akashindwa kufanya. Mwaka jana akashindwa kufanya, mwaka huu akashindwa kufanya. Ana ngoma tatu mpaka sasa hivi, haona zimeenda wapi? Lakini ngoma hizo tatu hizo zote hizo, ngoma moja tu ya Harmonize imemezwa ngoma zote. Acha tuongee ukweli. Diamond sio kwamba msanii mbaya, hapana. Ila makali yake yameisha. Lazima tuzongee ukweli. Ngoma moja tu Harmonize aliwaacha toka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, si ndio bana? Wanagaragazana wenyewe, mara Rayvanny, mara sijui yatapita, sijui Zuena, sijui nini, sijui nini, vitu kibao. Dogo kaja kutoa mkwaju huu mmoja tu.
Mkwaju moja tu.
Msiba, tena sio mkwaju, msiba mmoja tu. Balaa zito. Lazima tumpe pongezi zake na wasanii wengine wajifunze kutoka kwa Makonde.
Wakina nani hao sasa?
Rayvanny, Marioo, Mwambino.
Wajifunze kwa Harmonize.
Wajifunze kwa Harmonize kwa tungo.
Na nani unasema?
Darasa. Yule mwana hip hop mzuri aimbe nyimbo za ajabu ajabu. Yeah, lakini hebu angalia ngoma za wana hip hop wengine, majigambo kibao, majigambo ya nini? Haina maana yote. Sisi mafansi sisi kazi yetu ni kusupport tu. Ila ukianza kutuimbia chomeka chomoa matusi matusi, no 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 no. Wengine sio Waislamu jomba. Hatuwezi kufagilia hivyo vitu. Na ndio maana tunakuwa wakali sana kwenye media. Sababu ngoma za matusi hazina maadili yoyote kwa familia zetu. Single Again Nigeria. Nafasi ya ngapi sasa hivi? 47. Nigeria kwenye wanaume wanaimba muziki unaeleweka. Na wa Nigeria wanaomba collab. Wanaomba remix ile ngoma. Hujaona?
Wa Nigeria.
Ni kibao tu ya wanaomba remix ile ngoma.
Nigeria hiyo.
Ya kwani Rema kutakiwa remix na nani Selena Gomez ilikuwaje? Ni vitu vya unajua muziki ukishakuwa mzuri hata yule legend anapenda muziki mzuri. Anahitaji naye ingize sauti. Unaelewa sijui? Lakini muziki ukiwa mbovu au sio bwana? Hata Dulla Makabila hawezi kuomba collab. Nasikia upande wa pili wamesajili Watu wa singeli sasa hivi. Ndio je biashara hamna. Waimbe mziki mzuri. Singeli tuwaache na Dulla Makabila. Tusiharibie mziki wao, tuwaache na mziki wao. Singeli mziki mzuri tu, tuwaachie mziki wao. Yes, ndio anapenda singeli sio mziki, sio ndio huyo.
Tumwache kwanza Diamond Platnumz na heshima yake ya muziki.
Mwambino bana, sio Diamond yule. Mwambino.
Sio Diamond.
Diamond unamjua mwandishi, mimi namjua Mwambino.
Lakini kuna watu ambao walimpuuza Harmonize, wakaona Harmonize anaanza kujigamba kwamba yeye mwaka huu atavunja rekodi. Watu waliona Harmonize kama kavurugwa akili hivi.
Ah, kwenye maisha sio watu wanakukubali shehe. Yeah. Shehe, kwenye maisha sio watu wanakukubali.
Lakini mimi sio shehe.
Padri.
Mimi sio shehe.
Padri. Kwani nimekuita shehe, nimekuambia shehe.
Mtangazaji. Mimi mtangazaji.
Nimekuambia hivi, kwenye maisha hamna mambo shehe wangu. Manyanyaso, kutukanwa, kusemwa, kupakaziwa mabaya mengi kila siku. Hayo ni moja ya maisha. Na uweze kutoboa, uweze kusimama bila ya mambo kupitia. Hauwezi kupita. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanambeza Harmonize. Wengi tu.
Walisema atoboi huyo.
Yeah, walisema watoboi.
Nipe mkono tushindane kiuchawi.
Kuna nini bana? Uchawi wa nini? Si uchawi wa nini? Sasa nataka muziki mzuri.
Yule jamaa ambaye alisema kwamba Harmonize huniwezi kiuchawi, huniwezi kipesa, huniwezi kwa nini? Sasa hivi anamuonaje Harmonize kwa rekodi hizi?
Wewe mwenyewe anapopungua siku hadi siku. Umeona anapopungua siku hadi siku. Sio sisi jamangu. Harmonize anashindwa kumfanya yule usingizi apate. Wewe ungepata usingizi.
Kwa hiyo Diamond apate usingizi kwa sababu ya Harmonize.
Wewe ungepata usingizi kwa mfano?
Ngoja kwanza, Diamond apate usingizi kwa sababu ya Harmonize.
Hawezi kulala.
Kwa hiyo Diamond halali kabisa.
Biashara Diamond hawezi kulala kimuziki sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi kwanza anajua da udogo huyu. Udogo huyu. Udogo huyu. Sasa udogo kafanyaje? Mungu ndo kafanya mambo. Mungu ndo kila kitu. Mungu akishaamua hivi hivi. Hapana, hapana.
Kwa hiyo sasa hivi nani kayumba?
Mwambino. Diamond sasa hivi kayumba kimuziki.
Hamna kabisa pale.
Na kitu.
Hamna kazi pale.
Zero. Hiyo naongea fact.
Bila kupepesa macho.
Kimziki Mwambino amechili.
Chali.
Amechina. Wenyewe wanasema amechina, kachina. Kimziki sasa hivi ndugu yangu, Makonde ndo mwenye mziki mzuri. Hiyo tukubali, tukatae. Unajua sisi tuna roho ngumu sana. Ila lazima tuongee ukweli. Sawa. Kitu kizuri kinapendwa na watu wengi. Yeah. Sasa wewe single again iko wapi sasa hivi?
Ni dunia huko.
Watu wanaomba makola, ma producer, watangazaji wakubwa wa nchi tofauti. Pulo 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 Singapore. Wewe unacheza masiala Marekani, Indonesia, Switzerland, Qatar. Ngoma inasumbua.
Katari huko.
Wazungu yani wazungu watulii. Muda wote wanasumbuka na ile ngoma. Tunachotakiwa ni kumsupport Dogo Janja, sio kumharibu Dogo Janja. Alafu mimi ninachokiona Harmonize kadi mnavyomuongelea vibaya, yeye ndo ana focus kwenye muziki. Kumbe anapenda kuongelewa vibaya, hapendi mazuri mtoto tunachokiona. Anaonekana ukimwongelea mazuri analewa sifa kama Mwambino. Kalewa sifa sasa hivi muziki hamna.
Wewe Mwambino.
I mean, Mwambino abaki kwenye kubeti tu. Mambo ya kubeti, mambo ya kamari na Baba Levo wake na Mwijaku wake wasapotiane huko. Uone hata Mwijaku mwenyewe anamkataa sasa. Hata muziki mzuri hamna, unamsifia vipi mtu kila siku muziki hamna? Abaki kwenye mambo ya kamari na biashara, mambo ya muziki amwachie Makonde.
Wewe Diamond abaki kwenye kubeti huko.
Itapendeza zaidi. Na kumsaidia Tanasha kulea mtoto kama alivyokuja hivi. Inapendeza, Mwenyezi Mungu anampa sababu zake.
Wewe Diamond aache mziki akamsaidia Tanasha kulea mtoto.
Mtoto. Na sana lea mtoto sasa hivi. Anabadilisha nini sasa hivi? Pampers. Yeah, inatakiwa vitu kama vile mbona support safi tu. Sio kila siku muziki. Kuna vitu vingi watakuwa wajitoe kwenye familia. Au amchukue Tanasha waendelee kulea mtoto.
Aache mziki.
Ingependeza zaidi. So aache muziki. Muziki aendelee kupiga. Haya mabati yake aendelee kutupigia kama kawaida. Sasa anatumia nyota. Ila kimuziki sasa hivi zero. Anatakiwa amsaidie Tanasha kulea mtoto, Zari na Mobeto.
Sawa. Nilifanya mahojiano na Mr. Pimbi, anasema kwamba sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao anyooshe mikono juu mwendo wa mateka kwa Harmonize. Wewe unaizungumziaje hii?
Anyoshe mara ngapi? Pimbi kasisitiza tu kitambo kashanyoosha. Pimbi nilimsikia kasisitiza tu. Yeah, long time ago bro kashanyoosha mikono juu na hilo anaelewa.
Wewe Diamond kanyoosha mikono juu.
Sana. Muda mbona muda mwingi? Mwendo wa mateka tu. Mwendo wa mateka tu mwanzo mwisho. Game limeshatekwa na wenye soko.
Na ukileta nyoko nyoko unapigwa bakola. Hivyo yani. Kwa hiyo Makonde sasa hivi yeye ni mwendo wa bakola tu. Anachapa. Wewe jiulize alivyokuwa snitch yule mtoto mpaka sasa hivi hajatoa video. Alivyokuwa jeuri yani. Watu wenye akili zao wanaomba video mpaka sasa hivi. Yeye akausha tu.
Video haitoki hiyo.
Akausha tu yule mtoto alivyokuwa snitch naye. Akausha tu yani. Yaani kwamba jinsi anavyojiamini anavyovimba yani kwamba anaweza kufanya chochote kile. Video haina hata wiki moja naondoka. Ken sikapewa kazi. Iko jikoni. Suni tu. Mtaliona bakola. Sasa likitoka na video, tutauana mjini hapa. Video ikisha toka single again. Upande wa pili watalala kweli usingizi. Hii audio tu usingizi hawalali.
Upande wa pili
Dada zao wanacheza single again. Mna producer wao wanacheza single again. Mashabiki wao wanacheza single again. Wake zao watoto wao wanacheza single again. Channel yao wanacheza single again. Mwendo wa mateka bro. Kwa hiyo Mwambino sio kwamba mziki haache, hapana. Anatakiwa atunge sheria kama Kobe ukimwona ameinama hivi. Kwa nini nasulubiwa? Kwa nini dogo ananitandika bakola za kichwani na usoni? Akisha vuta pumzi, anaweza akarudi vizuri. Ila kwa sasa hivi tena sasa hivi akitoa ngoma ndo kwanza inafifia, yani bora atulie tu.
Diamond.
Upepo mtoto huyu. Na mtoto mjomba nani, mjomba Mchumali, kila Mwambino akitoa kitu naye katoa kitu. Akitoa kitu naye katoa kitu.
Wewe mwalimu kazidiwa.
Mwalimu nani? Baki na walimu wako, umeenda kusurvive na hali yangu. Kwa hiyo mwalimu muda wake umeisha. Sawa. Na ukiniambia mwalimu unakosea. Mwalimu mchezo, mwalimu sana kupa madini fulani.
Sasa Harmonize salifundishwa na Diamond Platnumz.
Akufundishwa, alisupport it.
Harmonize alienda pale Wasafi hana chochote.
Ana chochote vipi? Alikuwa na mdomo na nguvu na pumzi, ndio maana akatoa madini.
Unadhani Harmonize angepata umaarufu bila kupitia kwa Diamond Platnumz?
Angepata tu. Kama asingepata kwa Diamond angeenda kwa Alikiba.
Jeuri yote Harmonize ni Diamond Platnumz.
Yeah, of course. Sawa bana. Chanzo. Wajua nasema elimu ni chanzo cha utajiri. Elimu sio utajiri. Elimu ni chanzo. Maana yake ukishapata elimu unatakiwa ujiongeze ili upate hela. Si ndio? Kwa hiyo yeye alikuwa chanzo. Support. Mwisho wa siku ametaka nini? Milioni 600. Si ndio? Muda wake umeisha. Milioni 600 kamlipisha Makonde. Kasaidia nini? Kasupport nini? Na bado mpaka leo anaendelea kula za Makonde hela. Anasupport nini? Anasaidia nini? Ualimu wake uko wapi? Mwalimu mkuu, kilanja, headmaster au mgonga kengele? Itakuwa labda mgonga kengele.
Mimi ndio mwalimu wa Harmonize, mimi nilimtoa huyo.
Sasa hapa anataka kiki tu. Kiki si hamna. Kwa sababu labda Makonde anapata kiki. Hata ingekuwa mimi ningesema mimi ndo mwalimu Harmonize tumemtoa wewe. Sasa nenda BBC London. Akasema wale akina Ibra wajukuu zake, si ndio? Wajukuu zake wanamsulubu sasa hivi.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.